Kwa jina naitwa Christian Liborius Ngonyani, ni mkazi halisi wa hapa. Kuhusu hili daraja, kwanza tuwashukuru viongozi walioko madarakani kuanzia ngazi ya mbunge na diwani. Wamelisemea mara nyingi, lakini tulitegemea mwaka jana ndio lingekuwa tayari limejengwa, na wale walifika hapa karibu mara mbili. Mara ya kwanza tulikubaliana wangejenga kwa kuanzia chini hapa walau kulisimamisha ili wananchi wafanye kazi, wawezi wanapita kufanya shughuli za maendeleo. Mpaka sasa tumesababisha kuathirika kwa kiuchumi, kulingana kifuku kizima watu wameshindwa hata kufanya shughuli za uchumi, maana mtu anatakia shughuli kwa pikipiki kutoka Mpepai kwenda Mbinga kwa pikipiki ilipanda mpaka kufikia shilingi 50,000 kusafirisha mgonjwa kutokana na hali ya barabara na uvukaji.
Kwa majina naitwa Dennis Mbena, ni mkazi wa kijiji cha Mpepai, kata ya Mpepai. Kulingana na changamoto ya hili daraja toka lititie lina miezi 5 mpaka sasa, ni kitu ambacho watu wa Mpepai wamekosa fursa nyingi sana ambazo zinaweza zikaleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Mpepai. Kwa mfano, tuna uvunaji wa maharage ya mwezi wa 3, tumeshindwa namna kusafirisha. Hivyo basi wafanyabiashara wanakuja Mpepai kununua maharage kwa kutunyonya kulingana na gharama kubwa ya usafirishaji haya mazao kufikisha mpaka sokoni. Kuna kazi ngumu sana wakulima namna gani ya kuyapeleka kule sokoni. Wafanyabiashara hao wanatunyonya sana kulingana na uwezekano wa daraja hili kutoka liharibike ndani ya miezi 5 hiyo. Lakini niiombe serikali kushirikiana na kiongozi wetu mbunge atusaidie kwa dhati kabisa, tuweze wananchi wa Mpepai na mazingira mengine tofauti tofauti waweze kunufaika kwa wakishalitengeneza hili daraja. Wananchi wa Mpepai tuna changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ambayo tunayo kupitia hili daraja, wamama wajawazito wanasafirishwa kwenye pikipiki, magari hayawezi kupita. Tuiombe serikali itusaidie kwa muda mfupi waweze kuturekebishia daraja hili na kutengeneza barabara yetu ya kutoka Mpepai mpaka Mbinga mjini.
Kwa jina naitwa Falet Elias Nchimbi, mkazi wa kijiji cha Mpepai. Ukosefu wa daraja hili kuwepo au kutengenezwa, maana yake inaathiri uchumi mkubwa wa watu wa Mpepai, wa watu wa Lipalamba, wa watu wa Ruvuma chini, wa watu wa Luhangai pamoja na Lipalamba hadi moja kwa moja Mitomoni hadi Msumbiji. Hivyo basi, kwa kufanya vile, tunaomba viongozi wawe wasikivu, viongozi wetu wa jamhuri pamoja na viongozi wa wilaya. Tunaomba sana zoezi hili watusaidie kwa harakati angalau zilizokuwa nyeti zaidi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, manake sisi wananchi wa Mpepai na kwa ujumla watu wote wa maeneo ya huku ukanda huku kusini, manake wanakufa kiuchumi. Kwa hiyo tunaomba sana toka serikali yetu ya wilaya moja kwa moja hadi taifani, tunaomba msaada huo.
Kwa majina naitwa Mhandisi Oscar Musa, meneja wa TARURA wilaya ya Mbinga. Ni kweli katika mvua ambazo zimeendelea kunyesha kuanzia mwezi Disemba mpaka Machi tumepata madhara mbalimbali yanayotokana na mvua hizo, ikiwemo kwa sombwa kwa baadhi ya madaraja, likiwemo daraja la Mto Kilisi ambalo linapatikana katika barabara ya Mbinga Lipalamba. Katika barabara hiyo tumepata madhara mbalimbali, lakini tushaanza makadirio yake yamechukuliwa pamoja na madaraja mengine, ambapo kwa athari ya mvua kwa wilaya nzima imefikia wastani wa shilingi bilioni 2.2, lakini serikali ishaanza kuchukua hatua za kuzifungua barabara hizo kupitia miradi ambayo ilikuwa inaendelea katika mwaka wa fedha wa 23/2024, lakini kuna baadhi ya madaraja likiwemo hilo la Mto Kilisi tunasubiri tu idhini ya serikali au kuanza ununuzi wa mwaka wa fedha 24/25 daraja hilo litajengwa. Katika kipindi hichi barabara ambayo itaendelea kutumika kwa ajili ya kuhudumia Mpepai, tuna barabara ya kupita Lipilipili ambayo inaitwa Mianzini, ambao kuna matengenezo yatafanyika kwa urefu wa kilomita 12, ikiwemo kuondoa ile miteremko mikali pamoja na utelezi, ambapo kutajengwa reli wastani wa kilomita 1 pamoja na daraja na kuweka kifusi. Kwa hiyo na mvua bahati nzuri kwa sasa zimekamilika, zimeisha, wakandarasi wameanza kurudi site, tunaamini miradi hiyo itakamilika ndani ya wakati.